Tulia. Sasa leo ndo ile siku ambayo mimi nilikuahidi.
Ukianza kuona mtu ambaye alikuwa anakuogopa hakuogopi tena, basi ujue hiyo hofu tayari imeshahamia kwako.
Hicho kinachomnukisha mbona kimekuvutia unamshobokea shobokea? Au nani asiyojua hapa kijijini kwamba mimi na Kola ni mtu na mtu wake?
Kola huyu huyu mnayemfuga, mwizi yeye, kibaka yeye, kila jambo, lakini bado mmekaa kimya.
Hii sumu nimeshaipatia mwarobaini wake. Hata mimi Kola kashanitosha.
Nataka ukome kufikishia ujumbe salamu. Umenisikia? Wewe. Hizo tabia zako hizo nataka tena zikome.
Yuri, na ndio ukome kuchukua wanaume za watu. Kola, utake usitake, lazima nikwambie ukweli. Nisipokwambia mimi atakwambia nani? Kwa sababu hapa mtaani kote watu washakuchoka. Ni mimi tu ndo niko sambamba na wewe. Unaibia watu, unakaba, unapora, unafanya fujo, lakini kila hey!
Basi. Sihitaji tena kusikia hizo kauli ukizizungumza. Kama kuna maneno mengine ya kuzungumza niambie, lakini sio maneno hayo tena.
Kakupiga kidogo, angekupiga mpaka ukafa, nikaletewa hapa mwili wako tu ukiwa umekufa, pia ingependeza. Ondoka kabla sijakuongeza na mimi nione. Mjumbe, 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 mjumbe. Awamu hii hapa kwetu, baina ya mimi, wewe au huyo Nikola ambaye unamkingia kifua, jangiri mkubwa, jangiri mwenzio, mmoja wapo lazima azikwe.
Mimi mdogo wangu, sikia mambo mengine umeona sasa hayo unajitakia mwenyewe.
Hata mimi sasa najutia haya yaliyonikuta dada, naumia.